Karibuni na ujambo ndugu mtazamaji, pia msikilizaji wa channel yako pendelevu Kuna Nini News. Kuna Nini News ni channel yako TV online iliyo na makao yake huko nchini Uingereza. Tunakuletea habari za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, habari za kanda kama vile zile za kimataifa. Leo ni siku ya Alhamisi ya tarehe Julai 3 mwaka wa 2025. Haya ni matangazo yetu ya asubuhi. Nini tumekuandalia leo, mtazamaji pia msikilizaji? Baada ya kusainiwa mkataba wa amani huko Washington DC kati ya nchi ya Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mambo yameanza kuwekwa wazi. Je, ni kweli nchi ya Rwanda au askari wa Rwanda waliingia nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa ajili ya kutafuta FDLR ambao wanatajwa kuwa wauaji wa kikatili ambao waliendesha mauaji ya kimbari nchini Rwanda? Tega sikio. Mambo yamewekwa wazi. Umoja wa Mataifa umetoa ripoti yake baada ya mkataba huo wa Washington DC. Vile vile Bwana Charles Onana ambaye ni mwandishi anayofahamika ulimwenguni kote ameweka wazi kuhusu kile ambacho Rwanda ilikuja kufanya nchini Kongo na nani waliendesha vita vya kuugomboa mji wa Goma kama vile maeneo mengine. Tega sikio na uandamane nasi tangu mwanzo hadi mwisho, usibanduke. Lakini kabla tuingie kwa udondozi wa habari zetu, na kuomba wewe ambao bado hujasubscribe usikose kujiabone, usikose kulike, usikose kuacha komenti yako na kutuandikia mahali ulipo, na kwa mwisho usikose kushare, yaani kupartage kwa wengine. Huo utakuwa ni mchango wako mkubwa kwetu na itatupelekea sisi kuja kesho kwa kishindo zaidi. Basi tega sikio. Tuanze kwanza na ripoti iliyotolewa na wataalamu wa Umoja wa Mataifa kuhusu mzozo unaoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na haswa kuhusu uvamizi wa nchi ya Rwanda nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia askari wake wa RDF na wale wanaotajwa kuwa M23 AFC. Habari zilizotolewa na ripoti ya wataalamu wa Umoja wa Mataifa leo siku ya Alhamisi ikitangazwa kwenye vyombo tofauti vya habari duniani ni kwamba bila shaka askari wa Rwanda wanapatikana kwenye ardhi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wakisema hata takwimu walioileta hapo awali ya kuwa huenda ni askari 4,000 wa Rwanda walioingia nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupigana upande wa M23 AFC, takwimu hiyo ni ndogo. Leo wametoa takwimu, yaani idadi ya takriban askari 6,000 wa Rwanda ambao waliingia nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na ikiwa waliingia kwenye ardhi ya Kongo kwa ajili ya kupiganisha jeshi la serikali na wazalendo pamoja na majeshi mbalimbali ya kimataifa mkiwemo EAC, mkiwemo SAMIDRC, mkiwemo SADC. Ngome kuu ya kuendesha operesheni za kuivamia Kongo au kupiganisha ardhi ya Kongo iliwekwa pale Gisenyi. Gisenyi siyo mbali na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ila ni mji ulio karibu na mji wa Goma, mji wa Goma ambao ndiyo maskani ya mkoa wa Kivu ya Kaskazini. Ripoti hiyo ya Umoja wa Mataifa haikuishia hapo, lakini waliendelea kuangazia wakisema ngome ya jeshi la Rwanda ambao ilikuwa pale mjini Gisenyi pamoja na operesheni zilizoendeshwa kwenye ardhi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ili kuuteka mji wa Goma na maeneo ya kando kando. Operesheni hizo zilikuwa zikisimamiwa na kuongozwa na Jenerali James Kabarebe ambaye huyo kwa sasa kawa anayehusika masuala ya uhusiano wa kimataifa wa nchi ya Rwanda. Na miongoni mwa ripoti zilizotolewa na wataalamu wa Umoja wa Mataifa wameweka bayana mambo yote wazi, wakisema ni dhahiri jeshi la Rwanda halikuingia nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa ajili ya kufata au kutafuta wale wapiganaji wa jeshi la vuguvugu kwa ajili ya ukombozi wa Rwanda, FDLR kwa ufupi. Lakini ikiwa waliingia nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni mazumuni ya kuikata ardhi ya Kongo, yaani kukata sehemu ya Kongo ili waweze kuiweka iwe sehemu ya nchi ya Rwanda. Kwenye ripoti hiyo imesema ni wazi, hapana shaka tena, kwamba kuingia kwa jeshi la Rwanda nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kando na ripoti zinazotolewa mara kwa mara na nchi ya Rwanda kusema wanawatafuta FDLR au wanawasaka FDLR au kwa sababu jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC wanatumika bega kwa bega na FDLR. Lakini baada ya uchunguzi imeonyeshwa wazi kwamba malengo ni kutaka kuchukua sehemu ya ardhi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambayo haswa inaonekana ina madini mengi, waweze kuiweka na kuidhibiti, kuiunganisha kuwa nchi moja na Rwanda. Na hiyo ndiyo sababu kubwa iliyopelekea uvamizi wa Rwanda kuivamia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ikiwa haitoshi, kuna mwandishi maarufu anayetamba na ambaye jina lake limetamba kote ulimwenguni, mwenye asili ya Cameroon. Huyu si mwingine, anaitwa Charles Onana, ambaye aliweza kutoboa siri yote ya uvamizi wa Rwanda nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Huyu kwa mara nyingine tena amerejea baada ya sahini iliyowekwa huko mjini Washington DC nchini Marekani kati ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda, mkataba uliotajwa kuwa wa amani baada ya machafuko ya nenarudi na uvamizi wa nchi ya Rwanda kwa Kongo, ikiwa sasa ni takriban miaka 30, yaani miongo mitatu. Bwana Charles Onana, ambaye itakumbukwa siku zilizopita serikali ya Rwanda ilimkania mwandishi huyu kwa kuwa amewaacha kweupe nchi ya Rwanda, kwa mara nyingine tena amejitokeza akizungumzia kuhusu mkataba wa Washington DC. Kwake mwandishi huyo anayebobea masuala ya kisiasa hasa barani Afrika, akifuatilia kwa ukaribu machafuko ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia uvamizi wa nchi ya Rwanda, mwandishi huyu amesema, na hiyo ni tangu siku ya Jumatano ya tarehe Julai 2 mwaka wa 2025, kwenye dokezo lake mpya kupitia ripoti ya Umoja wa Mataifa aliushota moja kwa moja nchi ya Rwanda na malengo yake kwa wao kuivamia mashariki ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia madai aliyoyaweka kwenye akaunti yake ya X, yaani Twitter ya hapo zamani. Bwana Charles Onana amesema kwamba Rais wa Rwanda Paulo Kagame anachopiganisha yeye ni kuchukua sehemu ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuiweka kuwa moja ya sehemu za nchi ya Rwanda. Ikiwa haitoshi, Bwana Charles Onana amesema Kigali imepata nguvu zaidi kupitia baadhi ya viongozi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambao wamekuwa ni vibaraka wa nchi ya Rwanda. Na ni hiyo Bwana Charles Onana anaendelea kusema, ninapomnukuu, kumbukeni, ni hiyo ambayo ilinipelekea mimi nilianza tangu awali kuepusha hayo yasitokee, kwa sababu wahenga wanasema bora kinga kuliko tiba. Hata nikawaambia wakuu viongozi wa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ya kwamba wanatafuta au wanataka, wanatamani, wana haja ya kuzungumza na watu ambao sio watu halali, ambao ni waongo, ambao sio watu wa kustahili kusaini nao mikataba. Bwana Charles Onana amedokeza hayo. Ikumbukwe hapa kwamba kujitokeza kwa Bwana Charles Onana kumetokea tu siku chache baada ya mkataba uliosainiwa huko mjini Washington DC, ambao ni mkataba unaotajwa kuwa mkataba wa amani, ili amani madhubuti, amani ya kudumu irejee mashariki mwa Kongo. Kwa upande wake Bwana Charles Onana, ambaye ni mtaalamu anayefahamika kwa masuala ya mizozo ya silaha barani Afrika, haswa katika eneo la Afrika ya Kati, ameweka kwa uwazi mantiki ya nchi ya Rwanda kwa kutafuta njia moja au nyingine hadi vile ilivyoingiza jeshi lake, askari wake Nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kuwaingiza hata ndani ya askari jeshi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia vile vile ushirika wa M23. Bwana Charles Onana akizingatia ripoti iliyotolewa na Umoja wa Mataifa ameonyesha wazi kuwa jeshi la Rwanda au nchi ya Rwanda ilishiriki kinagaubaga kwenye operesheni nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, operesheni za kijeshi. Na cha ajabu akagusia kuhusu kwa sasa baada ya Rwanda kupitia M23 AFC kumiliki maeneo haswa ya mkoa wa Kivu Kaskazini, hususan mji mkuu wa mkoa kama vile huko Bukavu. Kuna viongozi, taasisi za utawala wa serikali zinazowekwa na utawala wa Rwanda, alama inayoonyesha wazi kwamba ni dalili za maeneo hayo kuongezwa kwenye ardhi ya Rwanda, na kesho kesho kutwa mtondo mtondogo ziitwe sehemu zinazounda taswira ya nchi ya Rwanda. Mtazamaji pia msikilizaji wa Kuna Nini News, mambo ni mengi. Bwana Charles Onana ambaye ameandika vitabu vingi kuhusu Rwanda pamoja na operesheni iliyopachikwa jina la Turquoise mnamo mwaka 1994, huyu mara kwa mara anataja ukimya unaoendeshwa na jumuiya ya kimataifa ambao wananyamaza kama maji mtungini kwa yale ambayo mwenyewe anahisi na ushuhuda ni mwingi kwamba Rwanda haitafuti kitu kingine nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo bali tu ni kutafuta sehemu ya ardhi watakayoiongeza kwenye ardhi yao ijulikane kama vile yote ni nchi ya Rwanda. Kwa kumalizia, Bwana Charles Onana amesema ametoa mwito kwa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo au viongozi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo waweze kuvunja uhusiano wowote ule unaoelekea mazungumzo na nchi ya Rwanda, nao wasimame imara wakiwa na msimamo mmoja unaoelekea mipango ya kidiplomasia na kijeshi. Kando na hayo, hakuna kitakachoendelea wala hakuna amani ya kudumu itakayoendelea au itakayoonekana au itakayoshuhudiwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo endapo serikali au viongozi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo watachagua njia ya mazungumzo. Njia pekee ambayo inaweza kuleta amani ya kudumu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, haswa sehemu zake za mashariki, ni viongozi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kusimama imara na kuchagua njia ambayo ni ya kidiplomasia na kijeshi. Ni njia hizo mbili ndiyo zinaweza kumaliza mzozo unaoshuhudiwa na ambao ni wa miaka nenda rudi mashariki mwa nchi, ikiwa sasa miongo mitatu na zaidi. Mazungumzo hayataleta amani, lakini ni njia ya diplomasia na kijeshi ndiyo itaweka nukta ya mwisho kwenye mambo yanayoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kauli ambayo kwa sasa imewaweka Wakongomani kwenye kitendawili, haswa wale ambao walitegemea na kufikiria huenda ni mkataba uliosainiwa mjini Washington DC ndiyo utaleta suluhu kwenye mzozo wa Kongo Kinshasa, haswa sehemu zake za mashariki. Basi tuyaachie majira muda. Na ni kufikia hapo, ndugu mtazamaji, sina cha ziada. Ni hayo tumekuandalia mchana mwa leo, haswa majira haya ya asubuhi. Mengi mtayafata mnamo saa zijazo. Asante kwa kukubali kuandamana nasi tangu mwanzo hadi mwisho.